Kitu cha kwanza ambacho kwamba sharia yatukuliwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine mtu aweza kuuliza, ikiwa baada ya kitabu kwa nini tukuliwe na vitu vingine? Katika sunnatullahi, sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mipangilio yake, angeweza ye kila kitu kikawa kimo ndani ya Qur'ani, kila kitu, lakini pia kutowekwa kila kitu ndani ya Qur'ani, ili tusiwe tukasema kwamba basi haya mambo ikiwa Qur'ani tu, hakuna mambo hata ya mmoja ambayo kwamba yametokea kwa huyu alioletewa Qur'ani naye hapewi nafasi akaaminiwa naye akaelezea. Tutakuja tena baada ya Qur'ani, mtatwambia ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini basi siwe ni Qur'ani na hadithi tu? Kuwe kuna na kiasi, kuwe kuna na ijma'i ya wanazuoni. Na hapa ndipo nitaka nifahamishe baadhi ya watu ambao kwamba wao lugha zao husema mimi nataka kitabu alkitabu wa sunna basi. Ikiwa ni taabiri ya kuwa wewe wataka kitabu na sunna, kwamba wataka kila litokamana kutokamana na kitabu na kila litokamana la katika sunna, uelezewe na yoyote, lakini liwe latoka kwenye kitabu na sunna ni sawa. Lakini uwe ati hutokubali ila kitabu Allah na sunnat Rasulillah, hii haiwezekani. Sababu shati ya Mungu mwenyewe akwambie hichi ndo kitabu changu. Sababu wewe huo mswahafu umeupata kupitia kwa nani? Kama si ijtihadi ya watu kuhifadhi huu mswahafu, ndio Mwenyezi Mungu amenena inna nazalna, nena ile aya, wa inna lahu lahafidhun. Yasemaje? Naam, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu kwamba ametukua ahadi kwamba mswahafu Qur'ani ataihifadhi, hakuna awezao kuibadilisha. Lakini sasa hii Qur'ani mutadawila, walokuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikabidhi wale waliokuwa baada yao, waliokuwa baada yao waliwakabidhi baada yao, waliokuwa baada yao, namna hiyo. Hadithi itakubidi wewe ungoje Mtume akwambie bwana, hii hadithi ni yangu mimi. Na haiwezekani kuwe kuna mwanachuoni amekuwa mwanachuoni kwa kuisoma hadithi bila kupitia sherehe ya mwanachuoni yoyote. Kila mmoja una mwanachuoni amzingatiao, lakini ni lazima apitie. Hakuna ati utukue hadithi nafsi kama hadithi kwamba hadithi zote waweza kuzifahamu bila kupitia sherehe, ni muhali. Au yatakuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si miujiza. Na katika ajabu ya Qur'ani na ajabu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja aweza kutoa maana ambayo kwamba huyo hakuweza kutoa maana, na maana yakawiana yakakubaliana. Ndio kaona kuna Qur'ani imefasiriwa mujalladi mmoja, kuna Qur'ani mijalladi, kwa sababu Mwenyezi Mungu humfungulia kila mtu kwa kadiri yake, kwa kadiri ya yeye kumfahamu Mola wake huyafahamu maneno yake, na kwa kadiri ya yeye kufungamana na mtume wake huyafahamu maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni lazima utake usitake, uwe wewe utahitajia maneno ya wanazuoni ili yakufikishe kuyafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa muntalaq, ikiwa wewe utazungumza kwamba mimi nataka kitabu Allah, nataka kila ambacho kwamba kimekuya kutokamana na Qur'ani na kila kimekuya kutokamana na hadithi, kwa kupitia kwamba mimi sitaki ila maneno ambayo kwamba wanazuoni wayaelezea kutokamana na Qur'ani, wasielezee kwamba sisi twaelezea yetu sisi, hapo ni sawa. Lakini kwa wewe hutaki maneno ya yoyote, wataka maneno ya Mungu na Mtumi, huwezi kuyapata mpaka uwapitie kwa hao ambao kwamba walokuetea hayo maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo fikihi ni mkusanyiko wa Qur'ani Fikihi ni mkusanyiko wa hadithi, fikihi ni mkusanyiko wa kiasi. Tutakuja kuelezea kiasi ni nini. Fikihi ni mkusanyiko wa ijma. Katika Qur'ani twapata vipi hukumu za fikihi? Tukisema kwamba fikihi ni ahkam, ni hukumu za kisharia. Mathalan, sisi tutakuya tutafute hukumu ya jambo fulani, seme jamanini, hili tembo ni halali au ni haramu? Hili tembo, kuna tembo halali, kuna tembo haramu. Manake katika sharia Kenya yetu kuna tembo haramu na tembo halali, na hilo halali ndio humaliza watu zaidi kushinda hilo haramu. Lakini sasa sisi kama Waislamu tunataka kuyua hili tembo hukumu yake ni nini, kama alivyokuwa akimwambia Sayyidina Umar, akimwambia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, bayin lana fil khamri bayanan shafia, tubainishie katika Qur'ani bayanan shafia, bayani iliyokuwa wazi. Imekuwa mara uambia ukitaka kuswali tu usinwe, lakini ukitoka nenda kapige mai mpaka unene basi. Mwambie Mwenyezi Mungu atuelezee hukumu moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wao walikuwa wakiuliza khamri, tembo, ilikuwa kiasi yatakiwa ambiwe tembo ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta hukumu ya tembo, na kusudi Mwenyezi Mungu kuleta hukumu ya tembo ni kwamba kutakuja watu watasema hili si tembo, hili haliitwi tembo. Kwa hiyo mimi sikusema kwamba hili muliitalo tembo, mimi nawapa hukumu ya tembo. Tembo ni nini? Khamru. Kwa nini khamri? Naangalia wao wenyewe walikubali wakaliita khamr. Limeitwa khamri katika lugha ya Kiarabu, khamara ni ghata, amefinika. Na lile tembo limeitwa khamri kwamba hufinika akili. Ule anao tembo ile akili yake huwa ameifinika, si yeye tena. Utamuona mtu alikuwa na maana yake, huikojolea kwa kusimama, huinenea maneno sampuli sampuli, lau ukamrekodi kisha ukaenda ukamuonesha, atakwambia bwana ni stiri, sini fedhehi. Na pengine ukimwambia mtu ukwambia we kwa nini lakini unwe pombe, ukwambia ah, bwana nina stress, nilikuwa nataka kuondoa stress. Wewe wataka kuondoa, wataka kuzisahau. Kawaida ukiwa na hamu ya jambo lolote pambana nalo, ndio utaiondoa ile hamu. Lakini ati ukanwa dawa za usingizi, siku ile hamu umeondoka, huwa ni wewe tu umejisahauzisha, lakini hamu iko pale pale, ukiinuka tayari. Kwa hiyo ukiwa una matatizo, wakati ukitukua tembe ukala au pombe ukanwa, huyasuluhisha yale matatizo. Kulisuluhisha tatizo nkupambana nalo, ukaliwa moyale moya katika mawili, ima ulisolve lile tatizo au liwe limekushinda, useme mimi nimeshindwa kulitatua tatizo kama hili. Lakini ati kwamba utakunwa tembo kama walivyokuwa wakifanya wengi, basi itakuwa hapo bado huyalisuluhisha lile tatizo. Kisha angalia katika ajaib Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya hizi zitu zote alizozitaja hapa, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, utakuta hivi vitu vinne vyote kawaida humkosesha mtu akili. Yani hufanana na tembo, tofauti yake kwamba tembo utakunwa hili hukughilibu akili ukawa huoni husikii wewe. Akatutaia tembo na kamari. Kamari Ni kitu kibaya sana qimar, bahati nasibu. Kwa lugha panufu, bahati nasibu. Hufai kuteza bahati nasibu kwamba mimi nitoe, kuna uwezekano nipate, kuna uwezekano nisipate. Haifai. Na ziko sana tena kwenye mitandao ya kwetu Kenya hapa, mitandao tofauti tofauti, sijui ambiwa tuma meseji kadhaa, shiriki ushinde gari, si huyu ushinde nyumba. Zote ni kamari hizi, hazifai, ni haramu. Sisi uokoe jahazi, sijui uokoe gari. Ile jahazi nkukopesha, ile jahazi nkukopesha, ile ni riba. We ukopeshe 50, wende ukalipe urudishwe 45. Ikiwa ni kwa dharura, adharuratu tuqaddaru biqadariha. Mathalan, uko mwituni umekatikiwa, huna senti tele mfukoni, lakini credit utanunua na wataka mtu akusaidia, hapo ni dharura, kwa ajili ya dharura. Manake lao hata nkataka kununua credit ya shilingi 50 kwa 100 siipati, lakini tu ati nitakuchati, nimemalizikiwa na bundle nini, nitaka kuingia WhatsApp, ilikuwa mdahalo mzuri, yani mada tamu, mada nyeti. Madhambi yako pale pale. Kwa hiyo kuna tofauti ya haja na dharura. Tutofautisheni haja na dharura. Mmoja alinilia mimi akanambia, bwana, mimi sitaki kukopesha riba, lakini Muislamu ni mwende yao anikopeshe nimlipe vile vile, hataki. Sasa na mimi nina dharura. Nikamwambia dharura gani? Ambia bwana, nitaka mbona ile nyumba yangu nitaka kuinua yu. Kaambia hiyo si dharura, hiyo ni haja. Dharura kwamba wewe huna pa kuketi, umetolewa, huna uweza wa kukodisha nyumba na huna ndia ya kupata senti ila kupitia riba. Wewe uketi nde, wewe familia yako keti nde, mwalala.